Nikajua ameziba. Tayari.
Mr. Uzandu.
Rabaika.
Unajiendekeza wewe.
We dafeti we. Hasa mimi najiendekeza kipi jamani?
Yaani na mchana huu kweupe kote unakunywa maji ya zalani.
Wewe ndo unachanganyikiwa eh? Wanasemaje? Hiyo somo yako kali. Wanasema hivi kwenye aya kwamba fungeni mnapoona mwezi. Halafu wakaendelea fungulieni lizamapo jua. Mimi nimetembea na maji yangu kwa sababu sijaoa, nikasema ikifika saa 12 tu na tabaruku na futari.
Saa 12. Saizi saa 7 unasema saa 12. Wewe uone hata mazingira. Sheikh Mansuri, samani. Nakuomba mara moja.
Muuza Tambi, Muuza Tambi.
Salamu alaykum Sheikh Mansuri.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Salama sana. Hebu unaweza kunisaidia saizi saa ngapi?
Hivi sasa hivi ni saa 6 dakika 45 na huu ndio ni muda wa swala.
Sisi tunakuja huko Sheikh. Nakuja kuswali huko. Sasa tunafanyaje?
Unafanyaje na nani?
Sasa hapo yani kidini imekaaje hapo?
Yaani wewe hapa. Nenda tu katafute chakula ule.
Ni ubunye. Sasa nakuwa sijafunga.
Wewe unaonaje?
Basi. Basi. Saa 7 sasa hivi na haijafika. We, saa 8, saa 9, saa 10, 11, 12. Awe, nisingeweza. Hapa sasa ni wewe masogodo. Mpaka sasa kiukoko changu kimirinda cha baridi. Tutaonana kesho kwenye kufunga masaa 5 bado. Awe, nisingeweza. Oya, tutane kwenye futari. Ai.
Muuza Tambi, Muuza Tambi.
Astaghfirullah. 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 Bakari, sikutegemea kama ungeyafanya mambo kama haya ambayo unayafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala amewatumia waja wake kwa ajili ya kuja kuchuma mambo yaliyokuwa mema. Wewe unaleta ushirikina katika mwezi huu Bakari, hata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Sikiliza shehe, umeelewa wewe shehe kidevu wewe? Wenzako sisi tunafanya kwa mizuka. Sisi wenzako uchawi upo kwenye damu. Kuna wakati mimi mwenzako naweza nikamkuta mtu kafunga, nataka nimrushie hata kijini kidogo kidogo cha kumzidisha swaumu yake. Anapoteseka pale, anahangaika na jua kali, mimi nafurahi. Ushaelewa eh? Hasa mimi uchawi upo kwenye damu, si uache. Shehe, wewe kama una swali swali. Mwenzako nipo kwenye michezo mwe.
Kumbuka Bakari kwamba Allah tabaraka wa taala amekataza na ataenda kukuchoma. Mrejee Allah. Mrejee Allah Bakari. Haya mambo hayapaswi kuyafanya katika mwezi huu. Si mwezi huu tu wa Ramadhani, hata miezi mingine, lakini mwezi huu wa Ramadhani Allah ndo amekataza zaidi, kwa sababu ni mwezi wa waja wake kutubia makosa yao ambao walioyatenda. Wewe una
Basi usilie, usilie, umesikia? Kama kuna moto basi bwana.
Peleka vitabu ndani, alafu uchukue pesa mezani, uchukue na mfuko, uje twende sokoni.
Sawa. Kaka.
Nisikilize. Mie mwenzako nilikuwa nafanya wanga au kuloga loga, sijui kama huko juu huko nitapigwa moto. Mambo yenyewe ya moto tena. Aje? Basi bwana. Mimi nimekuelewa shekhe. Na kuanzia leo mimi uchawi tena basi sitaki. Mimi maneno yako hayo yamenitia huzuni kweli kweli. Unajua wewe ufaana babu yangu mzee Kilonga. Babu yangu mzee Kilonga kwisha kazi pua hiyo macho. Kwa hiyo wakati huo shehe unaponipa mawaidha, namuona kama leo mzee Kilonga ananipa mawaidha. Nimekusikiliza babu. Umeelewa? Nimeacha.
Inshallah. Mwenyezi Mungu akuongoze.
Ah, inshallah.
Mwenyezi Mungu akuongoze. Allah akuongoze Bakari. Na kuondoshee maswala haya usiyarudie tena, na utubu toba ambayo Allah ameikubali, taubatan nasuha Bakari.
Amina.
Muondoshe katika uchawi.
Amina.
Mja wako huyu Bwana Bakari.
Amina.
Muongoze Bwana Bakari.
Amina. Alhamdulillah.
Bwana Bakari, inshallah Allah atakusamehe.
Amina.
Pia katika toba iliyo ya kweli.
Sawa, amina.
Inshallah Allah atakusamehe.
Tutakutana msikitini saa 12. Inshallah.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Kaka, unafanya nini?
Nalia, nalia kwa makosa niliyotenda, naumia, najutia dhambi nilizofanya. Nilijawa na tamaa, shetani kumsikiliza. Sikuona ni hatari, lengo kulitimiza. Kikanipanda kiburi, madhambi nikayatimiza. Nikajitoa fahamu, nikaisahau nafsi yangu.
Kwa nini Ismaili? E Mungu wangu, nihurumie, naomba unisamehe.
Muuza tambi, Muuza tambi.
Apitapo mitaani, akusanya vingiani, kuvitia mokapuni.
Kuguta utajuta. Tambi tambi. Ah, Mama Aisha. Tambi tambi. Tambi tambi. Inauka.
We Mr. Mzandu. Uone hata aibu. Ramadhani yote hujafunga?
Nilifunga. Mimi nilifunga ila wakanifungulisha wajalana, wakaniambia hivi, Mr. Uzandu, wewe unakosea unavyofunga. Hawafungi hivyo. Nikamwambia nyie msema kanifungulisha. Nikakosa futari kwa Mama Aisha. Wakaniambia hamna. Akanisomea ya gani yule bwana? Alikuwa mdada, akanisomea akaniambia hivi, fungeni sijui mnapoona mwezi. Na mimi jana nililala nikaona huyo anaongea point. Kwa hiyo ndio hivyo. Hapa nasubiri saa 12 niangalie mwezi ukitoka. Kifanikiwa kesho nitafunga. Niambie.
Ila we Mr. Uzandu una maneno hata sijui unayatoleaga wapi.
Nikwambie ninapoyatoa. Maneno yangu bwana mimi hanaga madhara. Yametulia, yamepoa. Mithili ya maji kwenye mtungi.
Wala hayana madhara yote. Kuliko hizo siri ambazo zinapikwa gizani. Siri nzito.
Ya Mungu. Ni kweli lakini ila tuachane na hayo. Ehe, leo kwenye kapo lako tambi za leo. Yaani unataka uchanganye nini, niweke nini au niongeze kitu gani kwenye mapishi yangu ya leo kwenye hizo tambi?
Wewe nakupendea hapo tu. Unajua mimi tambi zangu zamani kabla ya kuanza kuuza hizi tambi nilikuwa ni mtu anaitwa Pharmacia Norwich of Football. Yaani mtu ambaye unaweka virutubisho kwenye vitu kadhaa kadhaa. Kwa hiyo tambi zangu leo zina mfumo wake na zina nyimbo yake. Nakwambia hivi, sukari tone, maji tone, zinaumuka. Wekobe mbona umesusa?
Acha mambo yako bwana, hebu mimi nipe tambi, nataka boksi mbili.
Mbili?
Mbili eh.
Saa mbili nitauza nini nyingine? Anyway. Sasa hapa kuna hii moja. Hii moja zipo 112,000 stiki zake. Halafu kuna hii hapa ziko 412,000. Nikupe ipi hapa?
Nipe hiyo huko hiyo.
Nikupe hizi huko. Mama Aisha, fanya mpango ule binti yako kile. Na niandike au hela unanigea hapa?
Baadaye jioni tunaweza kufuturu njoo chukue hela.
Nyie kufunga mnafunga.
Tozanu na wewe. Hadi sasa hivi ngumu.
Haina shida. Mashallah jamani Mama Aisha. Yeye anafunga, alafu kila siku anankopa, umwache. Huko kwenye chungu cha 15 14 pale, mwambia Maisha fanya mpango. Mwanao si utaki naye. Fanya mimi nifuturu. Tambi tambi. Za Mr. Uzando.
Muuza tambi, Muuza tambi.
Asia. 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 Vipi? Mbona umeshtuka sana?
Hamna, niko sawa.
Dada mdogo yuko?
Yupo chumbani. Mwangalie chumbani.
Ismaili uko sawa kweli?
Mimi niko sawa dadake.
Asia. Unanishangaza. Umepatwa na nini? Si nimekutuma mimi wewe?
Dada, naogopa.
Unaogopa? Unaogopa? Unaogopa nini?
Naogopa adhabu ya Mungu kwa mtu mkosefu, kwa sababu Mungu ni mkali sana dada.
Kweli Mungu ni mkali sana, hususa ukienda kinyume na maamrisho yake. Na ndio maana kila siku tunaswali na kutubu dhambi zetu ili kujiepusha na adhabu zake. Sawa dada? Cha msingi tu ni kuzingatia kutokumwasi Mola wetu. Basi sawa, twende sokoni. Alafu nitakununulia zawadi nzuri ili muda wa kufuturu ufurahi nayo.
Sawa dada.
Sawa. Kaka, leo sikuelewi au sio mkali?
Ah,
We acha tu, ila sio sana. Unajua zile funga za mwanzoni za suna zinasaidia, kwa maana nishazoea funga.
Sawa, si tunaenda sokoni. Asha akiamka mwambie abandike maharage.
Ah, sawa. Sawa.
Muuza Tambi, Muuza Tambi.
Unaona jamani, fungu ufanye uishe. Nimechoka mimi kupika pika kila siku. Ah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mbona leo umewahi?
Nimewahi mke wangu. Kwanza kabisa nimekumisi, lakini la pili nina taarifa muhimu kweli kweli.
Taarifa gani tena?
Sio taarifa ya kutisha. Ni taarifa nzuri nzuri mno. Sawa? Leo nimewaalika marafiki zangu na wanakuja jioni ya leo, kwa mnakuja kufuturu kwa pamoja. Hivyo basi nakuomba kaa tulia, pika futari nzuri tena itoshelee. Yaani nataka marafiki zangu watakapokuja wale wajinafasi, wale wajisikie na watoke wakiwa wameburudika.
Ila hujaniambia mapema.
Sasa nimerudi mapema, lengo na nia kama nilivyoanza kuambia hapo mwanzo, nimekumisi lakini kukupa hii taarifa kwa mapema. Sikutaka nikupigie simu, nikaona sina uwezekano kurudi nyumbani. Umeona mke wangu eh? Kwa hiyo nataka upike chakula kizuri kizuri sana.
Mimi niliviacha hapa. Ina maana vimeota miguu, vimeondoka vyenyewe, vimepita rodi au hii. Havina uwezo wa kutembea vyenyewe, vinaviongozaga mimi kila siku ya Mungu. Au yule shehe. Manake nakumbuka hapa nilipokuwa nimeondoka nilimuacha hapa. Shehe kaondoka navyo nini? Lakini shehe hana mpango navyo vitu vya kichawi, shehe vya dini sasa hivi. Ah. Ai, shashtuka hii, shashtuka bachale kundesa hii. Atakuwa yule mzee. Alafu ananiambia, "Oh, kanichukulie vitu vyangu, kanichukulie vitu vyangu." Yaani yeye kaja kuchukua mwenye pyang. Akachukua pyang. Alafu anasema, "Oi, nataka vitu vyangu." Ujinga huu atampata beberu, anipati. Sihangaiki mimi. Nani achukue vile vitu sasa? Hauna jipa imani jamani. Yeah. Vitu viko wapi? Nye! Atakuwa navyo mzee mwenyewe, usinichanganye.
Kwa hiyo mimi sijui kupika mume wangu.
Na kujua mke wangu jinsi ulivyokuwa mkali wa hizo kona. Ila nachotaka mimi ule utamu ambao unamtengeneza kwenye chakula ambacho unanipikia mimi basi uzidi maradufu. Lakini pia nakuomba piga ua chonde chonde, jioni ya leo uwepo. Haukawii wewe, narudi sikukuti. Nikiuliza uko wapi, upo kwa jirani. Sasa si vizuri wageni wanakuja alafu ukawa haupo.
Ila sitaki kwa ubaya. Nina tu kupoteza muda, muda ukifika nije kufuturu.
Naelewa. Ila labda nikuachie hili. Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kupoteza muda. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma mema. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutenda mema. Ni bora muda huo utumie kusoma kitabu cha Mungu na kuswali, lakini kuliko unavyosema kwamba kwenda kupoteza muda. Kwa hiyo nakuomba uwepo nyumbani.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja nimalizie malizie hapa kwanza.
Hicho ndicho nilikuwa nataka nikisikie tangia mwanzo, na nitafurahi nikiona hivyo.
Muuza Tambi, Muuza Tambi, Muuza Tambi, Muuza Tambi.
Kasimama peke yake amgoja mchumba wake. Yani kama askari mwenyewe. Lakini sasa askari huyu anayeboyebo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, japokuwa ya kinafiki. Alafu Mr. Uzando, nisikilize kwa makini, sawa? Hako kamdomo kako hako kata kuingiza kaburini.
Aku sihusiki. Kuhusu siri, haka maneno yangu mimi hayana madhara. Nyie siri zenu ambazo mnazitengeneza gizani, hizo siri hizo unaambiwa mkienda huko wapi makaburini huko mtaenda kuutengeneza moto wenyewe, moto ambao ukubwa wake ni sawa sawa na petroli 877. Sasa hapa Tabata ziwake moto wake ndio moto ambao unaenda kuutengeneza nyie. Siri zenu za gizani za usiku hizo hizo moto mnakutana huko wapi? Jahanamu.
Jahanamu ushawahi kufika?
Hapo sasa sijawahi.
Halafu hii siri unazoongea wewe ni siri za aina gani hizo?
Yatakabali Ismail, yatakabali inshallah. Wema huo mi nao. Mi si mwema, aku sipo. Mnazitengeneza wenyewe. Mi kazi yangu kuuza tambi tu we baba we. Askari wa ebo aku mi sipo. Wema huo nao.
Asubiri we. Unakwenda wapi? Sijamaliza bado. Sawa. Nakuonya. Ni mara ya kwanza tunakutana na kueleza. Sawa. Sipendi unifuatilie katika mambo yangu. Niache na maisha yangu, sawa Uzando? Siku nyingine ukirudia, sitokuonya. Naweza nikakubadilisha jinsia. Naomba ufuatishe. Nikwambie. Kama walikuzoesha hao, ni hao hao. Kwangu umefika. Nitakumaliza. Sawa? Tumalize.
Tambi.
Sitaki.
Yatakabali inshallah.
Muuza tambi, Muuza tambi.
Weasia vipi?
Kama nimemwona kaka Ismaili.
Ismaili anatokea wapi na tumemwacha nyumbani?
Na ndio maana nashangaa.
Tuondoke bwana, hamna kitu. Asia, twende.
Muuza tambi, Muuza tambi, Muuza tambi, Muuza tambi.
Shekidevu. Wenyewe imekuwaje tena mambo yenyewe hayo? Usichome moto, tulia wewe. Aya. Mwenyewe anavitafuta hivyo, anavitaka vitu vyake. Nimefika mpaka pale tulipokuachia pale. Sikuvikuta hivyo vitu, nikajaba mwenyewe wewe ndo kachukua bana, na mimi kama sina akili. Kumbe wewe umevichukua na vipiga moto. Sasa nakwambiaje? Usivipige moto. Maana yake mwenyewe atakuja kuniuliza mimi hivyo vitu nitamjibu nini?
Nenda kamwambie aachane na uchawi. Hata wewe unapaswa kuachana na uchawi kwa sababu uchawi umekatazwa na Allah Tabaraka wa Taala. Usipoacha uchawi utaingia motoni.
Motoni sawa, lakini huyo mtu unamjua? Huyu analetewa paka saba huyu shehe huyu. Wewe utakuwa ulali usiku hapa, unamjua huyo mtu wewe? Mimi naenda kumwambia. Aiswe tu utajua na wenyewe.
Naomba ukanimwagie uchafu huu nje.
Dada. Samahani kama nitakuwa nakukosea. Nilikuwa naomba kesho nirudi nyumbani.
Mbona ghafla hivyo? Kuna nini?
Amna. Nimeamua tu. Akili yangu haiko sawa kwa sasa. Maana naona hata ninachokipambania nikiwa hapa sitaweza kukitimiza.
Bado sijakuelewa. Kwa sababu ukiachana na hiyo ndoto uliokuja kuipambania, hapa ni nyumbani kwenu pia. Kwa nini unashindwa kuwa sawa?
Naelewa dada, lakini nahisi uwepo wangu mimi kuwa hapa unaweza kumfanya mtu kumnajisi Mungu.
Unataka kusema nini? Asha, kwa nini unazidi kunichanganya? Hebu niambie hiyo siri iliyokuwepo ndani ya moyo wako.
Yala!
Asia!
Umepatwa na nini? Wewe naye uwe makini bwana.
Muuza tambi. Muuza tambi.
Dafeti, Datum, Fatuma. Ah, jua inawaka. Ah! Jua kali da Fatuma wewe. Yaani kama ule mwanamuziki nani Diamond wa kizazi kipya alisema hivi, jua kali ila mvua hakuna wewe. Yaani dada Feti jua likali. Nimekuzia tambi jana baba Fatuma, tambi inabidi zipikwe jana. Mimi leo nikija nakuzia nyingine. Sasa mimi tambi za jana bado zipo, sasa mimi nauza nini?
Wewe naye nisikilize kwanza. Mwezi wa jana nilikuwa na vimiogo vyangu, vindizi vyangu, viazi vyangu nimevipika jana.
Sasa kesho siku mimi kama leo nauza nini na wake mimi sina chochote.
Kwa hilo sina la kukusaidia ndugu yangu.
Nimekumbuka. Da Fatuma, da Feti. Nimekumbuka. Unajua wewe jina lako limekaa kiutaalamu sana. Unajua ukiwa mjini, ukifika tu mjini, kwanza ukiwa huku kwenu, wewe sio mkazi wa huku. Ukiwa kwenu kule Handeni, unaitwa Fatuma. Ukipanda gari ukafika pale da, unaitwa Feti. Ukiwa pale da ukipigwa na maisha, huna mtoto, uko peke, yani umepata mtoto huna mume, unaitwa Datu. Ukipata pesa unaitwa afu ukipata pesa ukiwa mtu mmoja maarufu anakuita Fetrisha. Wewe nikuitaje hapo? Sasa leo nitabonge moja la umbea. Mna siri.
Wewe hauachi. Yaani nikajua mwezi huu mwenzangu utapumzika, lakini ndio kwanza kazi inaendelea.
Mimi hapa nina allergy. Mimi hapa.
Nikisikia tu siri za watu nisiposema mimi nina allergy. Unakumbuka kuna mwaka ndio, kuna mwaka mimi niliumwa nikapelekwa Muhimbili pale, nimetoka madudu hivi nimevimba mapelepele. Watu wakajua naumwa matete kuanga, nikapelekwa pale Muhimbili kashindikana, nikapelekwa Moi kashindikana, nikapelekwa kwa hospitali moja ya Jakaya Kikwete. Nikafika pale daktari akanipima akaniangalia akasema huyu mngempoteza huyu. Huyu kuna vitu asiposema huyu mtamtania siri. Ilikuwa kiongozi mmoja sitaki kutajia. Huyu atakuwa siri atakuwa aseme. Asiposema siri huyu mtu. Asiposema anakufa huyu na siri za watu. Ndio kuanzia hapo kama nikipata tu neno nilisema. Matatizo kuanga yakaisha yote. Kwa hiyo mimi jambo hili siwezi kulifichia. Na siri nilokuwa nayo kuhusu she wetu huyu hapa wa dini huyu. Huyu nani huyu kiongozi wa dini huyu.
Nani si?
Eh? Wewe nawe. Wewe mbona uko mbali wewe? Wewe mbona ufanikiwi kama timu ya Simba? Huyu nani huyu anaitwa Sheikh Rashid. Au Sheikh Rashid Mbaya. Yaani anatoa dawa alafu anapeleka dawa. Yaani akishafuturu pale mbao basi anamwacha mke wake, anamfuata mdada mmoja hivi. Anakaa kule bondeni kule maji matitu, anaitwa nani yule bwana yule? Ai, jina linakuja nakataa, jina linakuja nakataa. Nani yule bwana yule? Yaani anategemea mwembamba sio mwembamba, mnene si mnene. Akivaa kijola mwembamba. Akivaa suruali zake zile afu na vitu anaviweka huku nyuma anakuwa mnene.
Ila wewe naye mbea wewe. Yaani wewe kabisa unapata na muda wa kumwangalia kwamba anavaa kinini sijui kinini. Yaani wewe.
Da Fatuma. Ah! Tatizo moyo. Moyo mtu anaweza kaonekana mzuri, lakini baada hapo ana matendo mengine mabaya mno. Na ndio maana wahenga wakasema kwamba hii dunia nzuri haina shida, haina problem, changamoto binadamu wabaya. Hata huyu msanii wa kizazi kipya unani Samatta huyu aliimba nyimbo yake akasema moyo mbaya, binadamu si wazuri, si nini hapo.
Wewe nenda mwenzangu, mimi nataka kupika hapa.
Aftari. Sasa dada Feti, dada Fatuma Fetricious, kipande hata kidogo hapo cha muhogo. Ai. Nimefunga.
Muuza Tambi, Muuza Tambi, Muuza Tambi, Muuza Tambi.
Karibu sana Bwana Mustafa. Karibu sana. Unajua nimefurahi sana. Na unajua kwamba ni heshima kubwa kama mtu namualika alafu akafika. Sawa, hii ni heshima kubwa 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 mno. Kwa hiyo mimi nimefurahi kukuona. Japo Jafari amesema kwamba anapita juu kwa juu na ule mchongo wake, lakini ningefurahi kabisa, yani zaidi zaidi naye angekuwepo hapo hapo kwa Mustafa hapo iko Jafari, hai ingekuwa noma sana.
Oh, shemeji. Karibu.
Ah, asante sana.
Ah, karibu sana.
Ah, asante.
Asante sana.
Karibu. Karibu.
Maharage kwa?
Ah, mimi sijapika.
Na yale maandazi?
Sijapika chochote. Kuna tambi tu. Shemeji karibu.
Ah, Mustafa. Karibu bwana utabaruku.
Asante sana. Haina shida.
Karibu kula kaka.
Naona leo kimya kimekuwa kizito kuliko njaa.
Ramadhani atufundisha kutafakari dada.
Asha, umechoka?
Hapana dada, niko sawa.
Ah, labda amefunga kwa kishindo leo.
Dada, kuna vitu vingine mtu naona ni bora kuondoka.
Kula ndugu yangu.
Ah, haina shida. Ah, shemeji samahani. Naomba kunizima maji kidogo.
Tayari? Ushashiba?
Hapa fresh hapa.
Ah bana shemeji kula bana nini?
Hamna shida basi.
Ah, kula bana hata kidogo.
Haya shida hapa. Nani kama kufungua kinywa tu kidogo.
Ndo umeshiba.
Sijali shehe wangu, sijali. Sijali.
Haya. Karibu bana.
Asante. Sasa ndugu yangu.
Ndugu.
Basi mimi ngoja sehemu kidogo niko na wahi kidogo. Kwa hiyo
Basi sawa.
Siku nyingine.
Ila ndugu yangu naomba tusameane kama kuna madhaifu yoyote ambayo yamejitokeza, naomba unisamee sana sana sana. Unajua sisi ni binadamu ambao hatujakamilika eh? Kila kitu kinatokea na makosa yanatokea pia.
Kuondoka kwenda wapi? Alafu hili swala unalizungumzia toka mchana wewe. Na imekuwa ghafla sana. Una shida gani Asha?
Ni kweli imekuwa ghafla, lakini inamaanisha kama mtu anaona uwepo wako kwake unamchanganya, ni bora tu mtu kuondoka.
Hamna mtu anayechanganya bana. Alafu kwa nini tunazungumzia mambo ambayo hayaleti furaha na mkizingatia huu ni wakati wa kufuturu?
Wakati mwingine kaka, kuchanganyikiwa hakuhitaji kelele.
Usijali, usijali, usijali kwa sababu uwepo wako umekuja kumwakilisha Jafari, si ndio?
Ni kawaida.
Basi mimi sikutoi ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu, usijali.
Sasa ndio
ushaanza hivi.
Nini sasa useme? Nini?
Nalia, nalia kwa makosa niliyotenda.
Nimeipenda hiyo. Kwa hiyo hile ndiyo futari ambayo uliandaa kwa ajili yetu, si ndio?
Si wamekula na wameondoka.
Unajua niliwaambia kabisa marafiki zangu. Niliwaambia karibuni nyumbani, nikiamini siku ya leo atakula futari iliyo nzuri. Na hivyo nilikwambia mapema tu kwamba andaa chakula kizuri, marafiki zangu wanakuja.
Vizuri nini? Unataka kila mtu aje hapa akule mpaka ashindwe kupumua?
Sio kula mpaka apumue. Wewe kwa chakula gani ulichokiandaa kile? Chakula hata mtoto wa darasa la kwanza hawezi akala na akashiba. Chakula kidogodogo kweli Chiti.
Basi ungepika wewe.
Chiti. Basi ningepika mimi, si ndio? Kwa sababu mimi ndo mfalme wa jiko. Unamaanisha nini kusema hivyo labda?
Mimi sio mfanyakazi wako humu ndani.
Chiti, unajua fika kwamba wale ni marafiki zangu, na nilitarajia siku ya leo heshima yangu itakuwa kwenye meza yako kwa maandalizi mazuri yatayotoka kwenye mikono yako.
Heshima yako isiwe jikoni kwangu peke yangu.
Umeniaibisha Chiti.
Aibu ni ya kwako kuahidi watu vitu ambavyo wewe huna.
Nilikuamini pia.
Hilo ndo kosa lako.
Ismail, unafanya nini humu?
Asha, naomba unisamehe, lakini pia naomba dakika 5 tu niongee na wewe.
Nikusamee. Unajua nani alituona? Umefanya ujinga mbele ya Asia mdogo wetu. Bado unasema nikusamee.
Astaghfirullah.
Unaelewa hilo? Linamaanisha nini? Linamaanisha heshima yangu, heshima yako na familia yetu kwa ujumla.
Mimi nitazungumza na Asia na hili nitajirekebisha.
Utarekebisha vipi kitu ambacho kimeshaharibika?
Sikukusudia kukuumiza, lakini kilichotokea ni tamaa tu za muda mfupi, lakini hisia zangu sio mchezo.
Hii sio hadithi ya mapenzi. Hii ni dhambi.
Naogopa Asha, naogopa Asia atasema kwa baba, lakini pia naogopa kukupoteza.
Tayari umeshapoteza sehemu ya maisha yangu na tayari umeshapoteza heshima ya kukuheshimu wewe.
Mbona umechelewa kufungua mlango? Mimi nilizani umelala.
Hapana, nilikuwa na swali kidogo.
Ulikuwa unalia?
Hapana dada, ni uchovu tu.
Sawa, ni saa 8 sasa imepita. Tunatakiwa tuende tukaandae kwa ajili ya daku. Na mama amesema tuwe wote. Asha.
Sawa.
Asha, kuna nini?
Hakuna dada, nakuja sasa hivi.
Basi sawa, usichelewe, maana muda umeshaenda.
Ondoka sasa hivi kabla tujaribu mambo zaidi.
Asha, hili halitaisha hivi.
Najua itaisha hivi, lakini naogopa mwisho wake pia.
Asia, bado hujalala?
Ningekuuliza swali hilo hilo wewe mwenyewe. Umetoka wapi?
Hii ni nyumba yangu. Hivyo basi sidhani kama nastahili kuhojiwa.
Chumba cha Asha saa 8 za usiku.
Asia, unachofikiria sio kweli.
Hata nilichokiona mchana pia sio kweli.
Tafadhali sana, hayo mengine hayakuhusu.
Ni la familia yetu, ni la heshima yetu. Nilikuona ukimvuta kama sio dada yako.
Niliteleza, nilikosea, lakini sio kama unavyofikiria wewe.
Basi nifafanulie. Na Ramadhani hii Ismail, na usiku kama huu kweli?
Tafadhali sana, usimwambie mtu hili jambo, na hapa nitajirekebisha.
Nitaapa kwa nani? Kwa kumkumbuka Mungu wako sasa hivi?
Asia, usilifanye hili kuwa kubwa kama lilivyo.
Tayari ni kubwa kuliko unavyodhani. Ninakuonea huruma. Pia ninamwonea huruma dada Asha.
Utaenda kusema?
Bado sijajua.
Mungu wangu, ninusuru na hili.
Apitapo mitaani akusanya.
Bambinyo, kwa hili ni lazima aweze kulipa.
Mie nilimwambia Sheikh Kidevu usinengeneke kwenye vitu visivyokuhusu. Huyu bwana mkubwa anamjua. Hana dogo, atakuja kufanya kitu kibaya. Kashindwa kunielewa. Sasa wewe kama unaona kufanya wewe fanyaga tu wewe utakavyoona wewe fanyaga tukataka mwenyewe bwana.
Nyamaza wewe, mjusi kafiri mdogo mdogo.
Aji, aji, aji. Mie mjusi kafiri? Sasa mie mjusi kafiri au wewe ndo mjusi kafiri? Wewe ndo unanituma mambo yako kuchawi uchawi mwezi wa Ramadhani kama huu. Nani mjusi kafiri hapo? Wewe ndo mjusi kafiri tena wewe mwanangu, wewe moto wako wewe. Hii wa gesi. Haki ya Mungu aisa tugeni. Shehe aliniambia kuna moto, wewe moto wako wa gesi ule wa blue wewe.
Kwa hili umekosea na lazima uweze kuwajibika. Nitakukomesha Kuba Mbinyo.
Mie
Nazungumza na nani hapa?
Ah, huyo shehe aliniambia wewe nimekuona pale pale kwenye njia ya panda pale tunaponyonya damu pale wanafunzi pale. Pale pale ndio shehe alipokuwa anapita toka msikitini kaniona. Wakati pale kama una macho ya nyama mtu huwezi kumuona pale. Lakini yeye kaniona nikasema hii leo msala sijazie watu. Mwisho wa siku nikasema basi najivua kwenye uchawi, lakini sio kama baba nilikuwa na lengo kasabiti kwenye moyo. Kwa hiyo mimi sijataka kuviweka vile vitu vyako hadharani kimakusudi. Ah ah. One mistake, one bao. Ndio leo kilichonitokea. Kwa hiyo kama unataka kunikomesha, hata usinikomeshe mie. Kamkomeshe Sheikh Kidevu. Maana kaja kwenye mfumo wako. Hana kitu yule. Mpeleke majini sita tu, aka mmoja chooni, mwingine kitandani, mwingine unaweka hata chini ya mfungo, mwingine mlangoni pale akiingia yeye chali kazima kafa. Tunazika mwezi wa Ramadhani, tunafuturu jioni, muda kuzika, uji na futari ya tambi. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Haya, nimekuelewa.
Muuza tambi, Muuza tambi, Muuza tambi, Muuza tambi.
Umependeza jirani. Kuna harusi au?
Hapana, hamna harusi. Isipokuwa jana tuliongea na mama kwamba leo tunaenda kufuturu kwake. Kwa hiyo hata hivyo mke wangu yuko ndani anajiandaa kwa ajili ya kwenda kwa mama.
Aha, vizuri sana ndugu yangu. Maana vijana wa sasa hawathamini kabisa wazazi wao.
Kabisa kabisa. Unajua wazazi ndo kila kitu. Chiti. Hayo ndo mavazi gani?
Jamani, si nguo au ni nini?
Ah, Bwana Abduli. Basi niwatakie safari njema ndugu zangu.
Ah, okay, sawa. Chiti. Hayo sio mavazi ya kuvaa kwenda kwa mama. Sio, umeelewa eh? Leo ni siku ya kwenda kwa mama, alafu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hayo mavazi hayastahili kabisa.
Wewe ni bwana ushaanza. Hii ni lifestyle yangu. Hapa tu sijaenda klabu.
Halo.
Asha, kuna nini tena?
Ismaili dada ameuvunja moyo wangu. Yaani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anaforce nifanye naye mapenzi.
Astaghfirullah. Hiyo sio sawa kabisa Asha.
Nilimwambia namuogopa Mungu na pia nikamkumbushia kuhusu funga, lakini yeye akaniambia kwamba Mungu atasamehe. Anadai kama sitaki nitajuta kuishi ndani ya nyumba yao, na pia kama nitamnyima tena atanitengenezea kesi kubwa sana kwa baba mkubwa.
Ukiona unadhulumiwa toka Asha.
Funga sio mchezo.
Dada, nafikiria kuondoka hata kama bado sijatimiza ndoto ya baba mkubwa. Japo aliniahidi atanisomesha VETA, nijifunze mambo ya ufundi, masuala ya kushona nguo. Hiyo ilikuwa ni ndoto ya baba yake Ismaili, na nimefikiria kuondoka dada, japo sijatimiza ndoto yake.
Kawaida eh? Sio kila kawaida inafaa kutumika kila mahala. Kabadilishe nguo.
Abduli, mimi sio mtoto, kila kitu nilazimisha mimi nikifanye.
Chiti. Chiti. Heshima si utumwa. Sawa? Tulishampa taarifa mama tangia jana kwamba tunaenda. Naomba kabadilishe nguo tuondoke.
Basi nisikilize, wewe nenda peke yako. Alafu ukitaka mwanamke wa design fulani, ongea kijijini.
Usichanganye mambo. Heshima niliyojitengeneza kwa mama yangu nataka nayo iende hivyo hivyo. Sitaki ukanitia aibu kule. Hivyo nahisi utanitia aibu. Nataka uvae vizuri, upendeze, lakini uwe ndani ya stara.
Aibu eh? Nisikilize. Kama mimi nakutia aibu kwa kwenda kwa mamako, safari ndio imeishia hapa.
Chiti, usifanye hivyo. Unaenda wapi sasa?
Kwa sababu heshima yangu na dini yangu ni muhimu kuliko vyote dada. Naogopa dada, naogopa asije nikamwasi Mungu kwa sababu ya kumridhisha binadamu. Sawa dada, nitamwomba radhi Mwenyezi Mungu, lakini moyo wangu haupo salama nikiwa mahali hapa.
Hey, astaghfirullah. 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 Ismaili. Kumbe ndo maana nilikuwa naumwa na UTI. Nikasema hiki nini? Kumbe kuna habari nzito. Mwili wangu ulikuwa unajiandaa. Kwa kuna vitu vingine vitoke, vitu vingine vingie. Aise, hii siposema nazikwa. Hii siposema malengelenge narudi tena upya. Ismail. Kutoka watu maskini ya Mungu. Sika ametoka mkoani aka. Aka akana Ramadhani mbili aka. Aka na hisi tukamekuja mwaka huu aka kata kusoma cherehani. Ismail kama mimi nitakuchoneshea. Ungesubiri Ramadhani ishe kupe mbinu mimi mpuzi. Astaghfirullah. Hapa sasa hii si cheleweshi. Hii mapema tu. Nikaiseme. Nirudi huku. Nikimfuata huko za akaniona. Ila huko amenikopa sana washenzi. Wajinga nini hawa? Yule kazuri.
Najua unajua napenda nini. Ila leo nataka unipikie daku tamu zaidi ya lile unalonipikiaga. Humu kuna viuono uono fulani hivi, mambo ya Tanga. Si unajua?
Hilo limeisha. Lakini gesi nyumbani imeisha, sio tunafanyaje?
Mimi nikajua kubadilika huko tatizo ni nini? Kumbe tatizo ni gesi. Hilo kwangu ni tatizo dogo sana. Subiri. Hiyo ni 30,000. 25,000 utaweka gesi. Na hiyo 5,000 inayobaki utajua unafanyaje. Basi acha mimi niwahi msikitini, nikitoka tu nitakupigia.
Nilijawa na tamaa shetani kumsikiliza, Kuona ni hatari, lengo kulitimiza. Muuza Tambi, Muuza Tambi.
Da. Kwanza afadhali nimekuona ndugu yangu Mr. Uzandu. Hivi Mr. Uzandu, wewe kwa nini kila kitu unakijua? Na kwa nini kila mtu anakufahamu, anakujua na wewe mwenyewe unawajua? Kwa nini? We nani yani?
We ule ni vipi wewe? We mbona uko nyuma nyuma wewe? Eh? Vipi baba? We baba, wewe ni swali la kuniuliza mimi Mr. Uzandu, najuaje vitu? Mimi nikwambie kwa ndani sasa. Hii nakupa siri wewe usije kwenda kusema kwa ndani mimi na nilichanwa hapa kipindi bado mdogo, wakaniwekea moyo wa AI. Kwa mimi kitu kikitokea tu nakijua na AI, moyo wangu mimi ni wa AI, sio huu, haupo sawa. Kwa hiyo vitu vya huu mtaa kwangu, huu mtaa mzima kwangu mimi ni kama sufuria ya tambi tu. Kama hizi tambi baba. Kwani zikipikwa tu harufu ikisambaa hivi waya. Kitu nakijua.
Mr. Uzandu, mimi na maswali haya matatu.
Mengi hayo.
Naomba unijibu kama nitavyokuuliza. Swali la kwanza, wewe una ndugu na Juma Lokole? Usiseme mm-mm. Swali la pili, Miradi yao ndugu yako? Swali la tatu na la mwisho, Antilize shoga yako?
Mama we.
Ndugu yangu utauponza. Tuachane na habari hizo. Hivi unajua nini kuhusiana na Sherashi mtaani hapa?
Sasa wewe Kidomole, ndugu yangu, unamuuliza Sheikh Rashidi kwa ubaya gani? Kafanya nini shehe wa watu? Bwana shehe mwema tu. Mimi namjua Sheikh Rashidi ni shehe wetu wa dini. Anaelimisha mambo mazuri, anakataza mambo mabaya. Na yule ushehe wake kipindi anapewa, nakumbuka ndiko wote madrasa moja pale Azihari kwa Kibuyu Songa. Tumesoma wote sisi pale kwa nani, kwa Sheikh Twaha. Ndio yule akapewa ule ushehe wake. Walikuja kwenye maulidi siku moja akapiga sana aya zake pale, akapiga sana mtoto akaanza kughani. Sheikh Twaha akasema huyu anafaa kuwa shehe wa kata. Wakampa ushehe wa kata. Hivyo kuja huku da ndo akauendeleza ule ushehe. Umeona bwana? Kwa ni shehe mmoja mzuri tu ambaye anatoa sadaka, anatuelimisha mema. Ya changamoto yake ni moja tu jamani.
Changamoto gani alikuwa nayo? Changamoto gani aliyokuwa nayo?
We baba we. Basi umefunga. Sheikh Rashidi bwana yule anachuma swabu zake mchana vizuri tu. Tena mchumaji mzuri haswa. Lakini anapofika usiku anazipunguza mwenyewe mwenyewe mwe.
Sasa Mr. Uzandu, watakuongea nini?
Yule shehe ikifika mchana anavaa ngozi yake haswa. Namjua kaswa.
Sio anafanyaga hivyo, anaruka yeye.
Ila inapofika usiku sasa, alafu anavaa ngozi ya mtu mzima, baba la baba, chui. Hatari hiyo. Naitwa Mr. Uzandu, mwenye moyo wa AI. Kila taarifa mtani naijua.
Ila acha umbea.
Tambi!
Muuza Tambi, Muuza Tambi, Muuza Tambi, Muuza Tambi. Sauti yake mitaani, Muuza Tambi. Apitapo mitaani, akusanya vingiani.
Alhamdulillah, angeniua yule. Dada Aziza, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ngoja kwanza. Unajua zamani mimi kabla ya kuuzauza tambi nilikuwa mtu hawa wanaitwa farmers and roundabout in duties, yani watu wa masuala ya kuimbaimba. Sasa nina nyimbo yangu inaitwa Alhamdulillah angeniua huyu Ismaili si mtu yani kama msukule. Jamani mimi.
Mr. Uzandu, mimi nilitarajia kukuona umebadilika katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wewe Swaumu kali. Mimi nimebadilika. Dada Aziza, nimebadilika. Mwanzo nilikuwa nauza, nilikuwa naimba we Mr. Uzandu, we njoo Uzandu. Mi pilipili mingi, mindimu ndo ziseme. Sasa hivi sipo huko. Sasa hivi nakwambia hivi, skali tone, si nimeisahau ile. Sasa hivi nakwambia skali tone, maji tone zinaumuka. Umwile we dada mbona umesusa? Tambi tambi. Za Mr. Uzandu. Kwa zamani nilikuwa nauza mindimu, minyanya, sasa hivi nauza tambi. Nimebadilika tayari. Lakini dada Aziza, hizi nyumba hizi zina siri.
Ni kawaida, ndo maisha ya kila binadamu.
Kawaida kweli. Hata mimi sikukaa sikushangaa sana kumuona Ismaili anatembea na dada yake Asha. Kawaida.
Mr. Uzandu, hebu acha hizo mada. Alafu usipende kufuatilia mambo ya watu, yatakuja kukugharimu siku moja.
Mambo ya watu. Hizi nyumba balaa. Sasa naona Ismaili hajaona wanawake wote hao ambao sasa hivi wanaishi katika staili ya kimafungu mafungu, unachagua tu. Kuna mkoa ukienda, dada Aisha, ukienda na 300,000 unapata wanawake wawili na mdogo mdogo. Wanakwambia ukikua unakuwa pia mke wako. Hajawaona wote hao. Achana hapo. Ukienda pale wanapita Zabu. Basi mwezi mtukufu Ramadhani usiseme directly. Pale Zabu, ukienda pale Zabu wamejaa. Mpaka mtafute Asha chupe dawa. Kwa nini lakini jamani? Kasusa. Limekuchoma, limekuingia. Alhamdulillah, nimeshalitoa. Kusema ukweli mimi ugonjwa wangu haujaisha. Ningebaki nalo hivi. Nimekaa nalo siku moja haijafika si siku mbili hizi. Kidogo mambo yakaanza kuwa tafrani, matatizo yangu yakaanza kunitoka. Ai ai. Yule marapa nenda wapi? Huku ama huku, huku ama kule, mambo ipi liko wapi Roma, huku ama kule. Mnashangaza nachokisikia huku nachokisikia kule, cha huku kikubwa.
Sasa ni hivi, naomba muhakikishe hakuna kosa lolote linatokea leo. Sawa?
Hilo limeisha mkuu. Hilo limeisha, tutafanyia kazi.
Alafu Lady.
No.
Mshike. Hii mnampa mlinzi. Sawa? Hakikisheni mnampa mlinzi hela yote hiyo ili aweze kutoa mzigo wetu kwa wepesi, kusiwe na tatizo lolote. Yule ndio mlinzi wa kuweza kulinda mali zetu zinapotoka. Sawa?
Sawa sawa.
Yeah.
Nakuelewa mkuu. Labda ngoja nikutoe hofu. Kazi hiyo tutaifanya kama unavyotaka wewe na naamini utafurahi.
Sawa, ila sasa kwenye kazi maneno maneno huwa hayajengi. Yaani itatakiwa vitendo, kazi kwenda mbele. Ingia, piga batua, tuondoke. Sawa? Sitaki mchezo.
Hai. Ha! Jamani, mimi Mr. Uzandu ningejiponza. Kumbe watu ni wabaya hivi. Yule baba mfupi lakini ana roho mbaya. Ha! Kwa hiyo hapa sasa ungesikia tu kwenye Taifa Habari pale PSG TV, mwanangu yule pale Abdulatif Kafuruma anakuambia pale, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa PSG TV. Mbaba mmoja alovaa suti yake kwa zima ameonekana kwenye mtaro, habari kamili anayo Nuru Tupa. Sasa Nuru Tupa sio anakuja pale, tukiripoti kutoka sio itakuwepo wapi sasa, watanitupia wapi ya baba huko. Huyu kijana Mr. Uzandu anaonekana kufuatilia siri za watu, kimemponza. Hii sisemi hii.
Haki ya Mungu sisemi. Lakini sasa mimi siwezi.
Sijaona umuhimu wa kugonga mlango kwa sababu ndani yenu kuna siri kubwa na ni mbaya. Mnajifanya wapole, wakimya, kumbe ndani yenu kumejaa uchafu mnaoendelea kuufanya humu ndani. Hivi nyinyi mnafunga kweli au mnasindikiza wenzenu? Kinachokuuliza ni nini? Aibu eh? Mimi nilikuwa nashangaa toka juzi humu ndani hali ya hewa imebadilika, nikawa najiuliza kuna nini? Kumbe ni nyinyi wapumbavu wawili tu mnasababisha hali ya hewa kuchafuka.
Lakini dada, sio mimi.
Sio wewe. Kumbe ni nani? Ismaili anaweza kuyafanya haya yote peke yake? Asha, hili jambo siwezi kulifumbia macho. Ni lazima baba jioni akirudi nimweleze. Ismaili, hichi kinachosemekana ni kweli eh? Mnafanya upumbavu ndani ya nyumba, mnafanya ushenzi eh?
Uchafu gani dada?
Unaniona mimi sina akili eh? Eh? Mimi za mwamwa? Ismaili, wewe una mahusiano na Asha?
Hapana. Ila nani amekwambia hayo maneno?
Kinachofanyikana chini ya jua lazima kijulikane tu. Mambo yenu yapo hadharani Ismaili, si unanielewa? Na hichi kitu lazima nije kumwambia baba, si unanielewa vizuri? Aishi hapa na haitoweza kuisha. Yaani hii haishi mpaka iishe. Ismaili, mpumbavu wewe.
Apitapo mitaani, akusanya vingiani.
Muuza tambi,
Tone maji tone vina
sauti yake mitaani. Muuza tambi, apitapo mitaani, akusanya vingiani.
Kakaangu mwenyewe anaitwa Sheikh Abubakar Sadiq. We hatari, we noma. Sasa kaka Melin mzee wa kufanya yayu. Vipi umwezi?
Wewe unaonekana hujafunga, alafu unaonekana moja kwa moja hauko sawa kiakili. Kwa sababu kwanza unakutana na mwanamume mwenzako unachekacheka. Kama wewe kweli mtu akuchekacheka, twende Mwananyamala kwa Masela, kuna wanangu kule Mwananyamala kule. Au auni mwanangu ukichekacheka zako anacheka na wewe. Sawa? Haya, kinachokuchekesha ni nini sasa?
Sasa hapo kidogo umenikata maini. Yaani lengo na taadhima ya hii kikao cha muda mfupi, nataka nijue yale mambo ya kina Merlin, Legend of the Seeker, Shaolin Soccer yanaendelea. Maana nimesikia kwenye mashehe wanazungumza sio na nini kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani nyie mnafungiwa. Eti nyie watu kama nyie wachawi, si mashetani, nafungiwa sasa. Merlin nakuona unazurura zurura.
Wewe aliyekwambia mie mchawi nani? Nakuuliza aliyekwambia mchawi mie nani? Wewe kuna kitu anitafuta mimi, si ndio eh? Hivi mimi unavyoona hii sura, sura ya uchawi? Hii sura ya kwenda masjidi. Hii sura ya kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaniambia swala la uchawi wapi na wapi? Umetumwa au? Wewe nitakuja kukukalawila nchuzi tukaanza kupeana lawama hapa. Sisi wengine ukituambia wachawi ndio tunatafuta kweli uchawi. Sawa eh? Swala la kupaka mwize baba yako mzazi, baba yako sana paa. Au hujui mambo hayo ya siri siri, tunajua familia tu, watu waliwatani wa mtaa huu. Baba yako naye na baba. Usiniulize nimemuonaje. Mjinga nini wewe?
Tambi.
Wewe.
Tambi.
Hamna shida, hamna shida. Ah, napigwa jamani. Hamna shida. Kaka Bakari, wewe ni shehe mzuri tu.
Tena mie ningelikuwa mchawi mie, ningekutemea mate ungebabuka, kwa sababu mate yangu mie angekuwa kama vile ya Top Lemon yale. Ungekuwa mweupe, mjinga nini wewe? Tena unikome siku zingine. Umenipata uchawi wangu umeondoka tu siku. Akaupeleka wapi?
Mbona ana hasira? Kakutwa na nini huyu? Ah, lazima nitafute exclusive news. Sasa nimpate awe ataniloga huko.
Muuza Tambi, Muuza Tambi.
Leo usiku nitakuja huko. Na nitakuja kula huko huko. So wewe pika kabisa. Yeah, shida ipo. Tena shida ipo kubwa sana. Unajua mimi ni kiongozi. So watu wakiniona nafanya vitu vya tofauti.
Mungu nipe subira. Astaghfirullah, astaghfirullah wa billahi wa taufiki Saidina Muhammadi.
Mr. Uzandu, unamaanisha nini?
Eh?
Muuza Tambi, Muuza Tambi.
Ah, Sheikh Rashid. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaani mimi hapa Sheikh Rashid, sio kama nilikuwa kwa ubaya, labda nilikuwa nimekaa pale kitambo muda nikaa napiga mahesabu. Hizi tambi za leo kidogo zimejaa chumvi. Sasa Sheikh alisemaga apendagi masuala ya sukari sukari, na mimi namba zake nilikuwa nimepoteza, nilikuwa naomba kama uko nazo, ila sio za wewe ambao ulimpigia.
Unajua Mr. Uzandu, subiri kwanza. Mi nakufahamu wewe. Na unafahamu mimi ni mtu gani kwenye jamii na jamii inanichukuliaje?
Yaani Sheikh Rashid, wewe hata usijali. Mantashuku mantashaka. Yule jamaa mmoja wa TikTok anasema mi mwema. Nani yule sema anasema yatakabali Ismaili, yatakabali inshallah. Mi mwema ila kwa wewe nitakuwa mwema. Alafu mimi na wewe ni ndugu, ni marafiki. Mimi leo tumesoma chuo hiki kimoja pale kwa Sheikh pale Aziali. Nakumbuka kipindi kile mtu ambaye alikuwa anatuongoza ongoza yule mwanae nani yule Halifitwa. Lakini wewe ni shehe mzuri. Ah, mimi siwezi kusema sisikie chochote, mimi nisikie kitu gani shehe niweze kutangazia wewe? Shehe mzima. Unaongoza misingi ya dini. Ah, Kashi Rashid. We naenda tu. Kuwa na amani. Usijali. Sisemi mimi. Kwanza mimi sijasikia chochote Sheikh Rashid. Sijasikia chochote. Alafu Mr. Uzandu, umezidi sana umbea, usiseme umbea, umbea wengine unaletea wenyewe. Sasa angalia, imagine kama hapa nimepita tu shwa. Jamani Sheikh Rashid, ndo wewe na kanzu yako ya karoti. Ha! Hasa hii kesi siwezi nikaifikisha hivi hivi kwa jamii, watanishtaki. Huyu kidogo ana mamlaka ya kidini huyu. Huyu nitafute kwanza ushahidi wa kihistoria na kiisimu. Nenda kumwambia Sheikh, tuambie mwanao uliompa ushehe ule mpokonye nipe mimi niwe Sheikh Uzandu. Etu takbir, takbir Waislamu, ya salam. Hapa sasa kule siwezi kurudi, au nimfuatilie nikapata siri nyingine huko huko. Anyway.
Vipi? Umefuturu?
Hapana. Vipi wewe umefuturu?
Mimi nimefuturu kwa mama.
Vipi kaniulizia?
Aliandaa sahani mbili. Moja ya kwako na nyingine ni ya kwangu.
Ila mimi nilikuwa sina nia kumdharau mamako.
Lakini uliyadharau maneno yangu.
Yote ni kwa sababu yako wewe. Kila siku badilika, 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 badilika. Hivi wewe ushawahi kuanza kubadilika kwa ajili yangu mimi?
Chiti, unasahau kama mimi ni mume wako, na chochote kinachohitajika kufanyika ni lazima kifanyike kwenye mstari ambao nimeupiga mimi na sio mstari uliopiga wewe.
Mimi najua wewe ni mume wangu na si mwalimu wangu.
Sawa, mimi sio mwalimu wako. Twende tukafuturu.
Hapana, nimeshiba.
Muuza tambi, Muuza tambi, Muuza tambi, Muuza tambi.
Tusameane kwa yote ambayo yametokea mchana. Sikupaswa kukuvuta mkono, na hisi haikuwa sahihi.
Hata mimi sikupaswa kukataa mbele ya jirani. Nilihisi unanionea.
Sikuwa nakuonea, bali nilitaka uelewe.
Abduli, mimi ni mtoto wa mjini. Kuhusu masuala ya mavazi yangu, hiyo kwangu ni kawaida sana.
Mama yangu mimi sio kizazi hiki. Mama yangu mimi ni kizazi cha zamani sana. Kwa hiyo misimamo na misingi bado anayo ile ile. Lakini ni sheria, ni hekima kuvaa nguo za busara, nguo za kuficha maumbo.
Ile inabidi mama anizoe kama mimi, sio kama watu wa barabarani huko wanaowaona.
Mimi namjua mama yangu. Laiti kama akikuona katika vazi la busara, basi atajivunia kupata mkwe bora na kuna zawadi nyingi atakupa. Lakini akikuona umevaa nguo za ajabu ajabu ambazo hazieleweki, namjua mamangu.
Nimekuelewa. Kesho panapo majaliwa inshallah, nipeleke kwa mama mkwe nikamuone. Nitavaa vile unavyotaka.
Sio ninavyotaka, bali ni msingi wa dini unavyotaka. Mwanamke stara, mwanamke avae mavazi ya kustaarabika, ya heshima.
Sawa, nimekuelewa.
Mbona haupokei? Ni nani huyo?
Ni rafiki yangu.
Saa hizi?
Na sijui tena nataka nini. Ila achana naye bana.
Sawa.
Ehe. Niambie nini kinachoendelea hapa?
Baba, afadhali umefika haraka sana.
Ismaili, naomba uniambie ukweli wako kabla hujazungumza porojo zako hapa.
Baba, huyu hatakwambia ukweli. Ukweli kamili hapa atakwambia Asha pamoja na Asia.
Naomba waite.
Sawa.
Asha. Haya niliyosikia ni ya ukweli?
Hapana baba, sio kweli.
Baba, hawa wana mahusiano ya siri. Tena ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu hawa si ni ndugu hawa?
Hapana baba, sio kweli. Mimi sijawahi kuwa na mahusiano na Ismaili.
Ukweli ni upi?
Ukweli ni kwamba baba, mimi hapa nimekuja kusoma kwa ajili ya wito wako wewe, na sijawahi kuwa na mahusiano na Ismaili.
Kwa hiyo mimi Mr. Uzandu amenidanganya, si ndio eh? Baba, Mr. Uzandu anasema ukweli. Na kama hawa watu wanabisha, basi tumuite Mr. Uzandu hapa hapa.
Hem, kwanza subiri kwa. Ismaili, Nataka uniambie ukweli.
Baba, mi Asha nampenda lakini hanipendi.
Unampenda?
Lakini mimi sijawahi kuwa naye. Ila tu nilimfuata mara kadhaa.
Ulimfuata kivipi?
Aliniforce huyo baba.
Nini?
Alijaribu kunilazimisha penzi na si mara moja.
Hapana, mimi sijamlazimisha.
Nilikaa kimya kwa heshima yako baba, kwa sababu sikutaka kuvunja heshima ya nyumba hii.
Sasa leo tuiache kama ilivyo, lakini kesho asubuhi baada ya swalati asubuhi nitamleta Sheikh Mansuri hapa. Na Sheikh Mansuri ana makarama yake, anajua kila kilichojificha. Na ole wake yoyote atakayegundulika na tatizo hilo, adhabu kali inamkabili.
Yaani mimi sijakubali kabisa yani. Yaani mimi hili swala wala sialiafiki, sema tu ndo hivyo.
Apitapo mitaani, akusanya vingiani, kuvitia mokapuni.
Uledi, Kidomole. Yes. Hapa zoezi linalofuatia ni juu ya Mr. Uzandu. Mr. Uzandu anafanya biashara ya kuuza tambi. Lakini kuna ishu nyingine anazifanya ambazo zipo nje ile biashara yake. Sawa? Yaani anaacha kufuatilia biashara yake ili apate pesa za kumwezesha katika maisha yake. Yeye anafuatilia siri za watu.
Ndio amefikia hivyo. Ila kitu kimoja Mr. Uzandu mimi nachomshangaa kitu kimoja, yale mavazi yake yale anayovaa na zile tambi anazouza ni vitu vitu tofauti. Kwa sababu kile ni chakula, chakula anakula binadamu. Ushanielewa? Sasa na mavazi yale anayovaa, mimi na wasiwasi yule kama sio na misukule yule.
Hapana, sio misukule. Watu kwa design hiyo huwa ni watu ambao wanatumika. Umeona eh? Unaweza ukamkuta mtu amevaa nguo za ajabu ajabu, sawa, anakuwa kama chizi haeleweki, lakini ana mambo yake ya siri anayofanya.
Jua mkuu, kinachonishangaza mimi Mr. Uzandu kitendo cha kumfuatilia mpaka Sheikh Rashidi.
Sasa umeona sasa? Mtu kama huyo ni kumchinja na kumtupilia mbali tu.
Du. Kiongozi, achinjwe?
Ndio, achinjwe kabisa. Hana faida. Hilo tumemaliza. Sawa, kingine. Issue kesho. Mida ile ile. Msizengue kama siku ile.
Sawa, tumeelewa hilo swala. Tumeelewa sawa.
Basi hamna shida.
Ah, Mama Aisha. Unajua Mama Aisha, wewe ni mwanamke wa tofauti sana kwenye jamii inayotuzunguka. Watu wanakuzungumzia tofauti sana. Kwanza una heshima, una adabu, pia ni mnyenyekevu. Hadi kuna muda natamani iwe
Unatamani iwe nini?
Ah, Mama Aisha, wewe ni mtu mzima. Vitu vingi ninavyovifanya kwako wazi vinajionyesha, ila acha nikuweke wazi na nikwambie tu kuwa mimi nakupenda.
Sheikh Rashidi, ujue nakuheshimu sana. Eh? Alafu isitoshe mambo yako nimeshasikia muda mrefu sana, lakini bado sijawahi kukushushia mimi wewe heshima yako. Hivi kwa nini unakuwa na mambo kama hayo? Eh? Sasa nataka nikuulize kitu. Vitendo vyako unavyovifanya na hao waumini ambao wewe wanakufuatilizia wewe, hivi unatengeneza nini hapa?
Sasa hapo Mama Aisha ndipo unapokosea. Waumini wanatakiwa kufuata maneno yangu na sio kufuata vitendo vyangu.
Basi hata sisi waumini tusingefata vitendo vya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad alikuwa anasema na alikuwa anatenda, na ndio maana mpaka sasa tunazifata sunna zake Mtume Muhammad. Iweje wewe uje kusema maneno kama hayo? Mbona umekuwa kituko na kichekesho wewe? Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Haya. Unalo lingine la kuniambia?
Nalia, nalia kwa makosa niliyotenda. Naumia, najutia dhambi nilizotenda. Nilijawa na tamaa, shetani kumsikiliza, sikuona ni hatari, lengo kulitimiza.
Mr. Uzandu. Kwanza namshukuru Mungu kwa kunikutanisha mimi na wewe hapa, sababu nimezurura sana mtaa huu mzima kukutafuta wewe. Ila nashukuru nimekukuta hapa. Wewe ni jirani yangu, ndugu yangu, Muislamu mwenzangu.
Hapo hapo wewe sikopeshi. Umeanza vizuri tu ndugu yangu, jirani yangu, mshikaji wangu, Muislamu mwenzangu, mwisho sema wewe nikukopeshe. Ah, wewe sikopeshi. Huu mtaa mnakopa. Niseme tu ukweli, huu mtaa mnakopa. Na hii biashara mimi itanishinda. Babu ukiangalia tu mama Aisha na mdai 9,000. Kwa kina Said Rupia na dai shilingi 12,000. Yule kani yule Abduli yule Abduli si Abduli yule na mke wake yule Chiti na dai 8,000. Alafu ananikwepa kwepa tu. Wewe nawe sema oh, jirani yangu mshikaji wangu nikukopeshe. Mimi kitu ambacho nimekiamua katika huu mtaa kuuza tambi na acha. Sasa hivi nataka niuze zangu piko ama hina, kwa sababu nimeona watu mnafoka sana na nguo za sikukuu. Sasa mimi mtu akinikopa piko sio mbaya sana babu, sitakuwa napata la kwenye kumchora chora.
Labda umenifikiria vibaya ndugu yangu, ila nimekutafuta muda wote hivi sababu nilikuwa na lengo. Ninavyokuambia huko nilipotoka huko. Huko nilipotoka huko nimekutana na vijana wengi sana. Bora angekuwa vijana wengine ni watu wazima kabisa.
Mimi bado sijakukuelewa wewe. Unataka kwenda Buza. Kwa nini unaona unapitia Kigamboni, unarudi sijui Kongowe, mara Rufiji? Hebu straight in the moment. Yaani unaenda kwenye mada husika. Shida nini?
Tatizo lako upendi mtu kumpa nafasi ya kuzungumza. Ila unapenda tu kumwingilia.
Ah, sikuingilii tena kijana watu, sikuingilii. Sikuingilii kabisa.
Labda nikwambie tu Mr. Uzandu. Sababu nakupenda sana jirani yangu.
Wewe koma wewe ni ambaye vipi bwana wewe mjinga nini? Mimi wa kiume wewe. Wewe utakunitusi wewe.
Kuna watu wanakutafuta na wanataka kufanya kitu kibaya. Hivyo cha msingi ndugu yangu, fanya unavyoweza na kukimbia tu katika mtaa.
Wewe. Mimi nilijua tu point yako ni hiyo. Kwa mimi Mr. Uzandu nikimbie mtaa eti kisa kuna watu sijui ananitafuta, si watu wabaya, sijui na nini na nini. Wewe sikilize wewe mtoto wewe. Wewe kwanza mama yako yuko wapi?
Hapana, mama kaenda sokoni.
Sasa mwambie mama yako mimi namdai shilingi 6,000 zangu. Mmepanga mbinu eti mumfukuze Mr. Uzandu katika huu mtaa, hela zangu mzichukue. We mjinga nini wewe? Mwambie mama yako namdai shilingi 6,000 yangu na arudishie 6,000 yangu. Mimi mtaa huu sihami. Toka hapa. Kwenda. Noka bana wewe. Na nakuja baadaye kuchukua hela yangu. Nenda zako hivi, pita zako hivi mbele. Eti oh, ondoka kwenye mtaa. Kaanza vizuri tu ndugu yangu Muislamu mwenzangu. Mara oh sijui na nini, ondoka katika huu mtaa. Alafu tu vina mbinu hivi. Mimi mama yake Jaki kweli na kunifanyia mimi hivi kweli? Wa kumtuma mwana eti mimi nitoke katika huu mtaa. Oya! Nitaacha kuuza tambi mimi. Sasa hivi kila mtu anayendai akiamuka kama muha. Masaa 12 niko hapo hapo na kesha na yeye mpaka nafuturu hapo hapo. Basi ni mimi hela zangu wewe wewe mjinga nini wewe? Nataka hela zangu mimi sikubali sasa hivi. Tambi siuzi. Hizi nakula mwenyewe, hizi nawapelekea wanangu. Kina Jaiva wa Gilbert Swai, tupike tambi tuzile. Sasa tutamfuata huko mama yake hata maswali kijinga huyu. Jinga nini?
Muuza tambi, Muuza tambi.
Wewe mwanangu, hivi Chakubimbi atakuwa kapita mitaa gani yani?
Da mwanangu Chakubimbi, Mr. Uzandu kama anavyomzungumzia nadhani taratibu zake na kazi zake ndizo unazifahamu. Yule mtu akuzunguka mitaani. Au vipi? Anauza tambi, saa nyingine katika kuuza tambi kwake kafungiwa ndani, anamwaga umbea wake na yule unamjua kwamba anavyopenda mteremko.
Kumbe na mambo mengine yanafanyaje? Yanaendelea.
Sema nini mwanangu? Iwe mvua iwe jua, lazima tumtafute huyo jamaa.
Hilo mwanangu ndo loliacha hilo. Yaani hilo ndo loliacha babu.
Au sio? Nakubali mwanangu.
Hizo.
Eleweka tu.
Yaani hizo babu. Achana nayo, alijifanya na swali wengine ndo wambea wao mtaani. Twenzetu babu.
Nakubali.
Na kutafuta wewe.
Sasa mimi kosa langu nini dada Fatuma, dada Feti? Halafu mimi sasa hivi nimeamua sasa hivi nisiuze tambi, nikasemaje? Napita nyumba kwa nyumba kudai madeni yangu. Ah, nimekuja kwa kina mama Medium, wamenipiga mimi, nimeumia.
Hivi unadhani kwa tabia yako utaacha kudundwa?
Tabia yangu gani? Nisiuze tambi jamani? Au?
Acha umbea na unatafutwa.
Wewe. Wewe mkaa serious wewe. Nani ananitafuta katika mtaa? Nani? Na anataka nini?
Yaani huyo anayekutafuta na kwa jinsi nilivyomuona alivyokuwa serious, akikupata na kuua wewe.
Ai ai ai. Haumuona kama uko serious wewe. Wewe umekutana na mtu naye akaniambia Mr. Uzando anakutafuta, mimi nikajua ni muongo labda. Wanataka nikimbie mtaa kisa na wadai hela zangu za tambi ya mtu wa pili wewe. Sasa changamoto ni nani? Maana wapo wengi.
Wengi unawasambazia siri zao, si ndio? Kuwa makini.
Ila ngoja nikwambie kitu kidogo dada yangu Fatuma Feti. Kwanza leo kwa kuwa naacha kuuza tambi. Hii ofa. Ofa. Alafu kutana nao waambie hivi, yule hana makosa, mnampelekea wenyewe umbea. Ai, mimi siachi mwenzako. Hapa naombea mmoja huo nikiupata, uwe nani ule? Shebakali bwana. Shebakali nasikia sasa hivi sio mchawi. Unaijua hiyo? Shika hii. Shika, chukua ya ofa.
Tambi nachukua. Lakini kuwa makini. Tena uwe makini kweli kweli.
Wewe kapike hiyo tambi alafu tutajua usiku mimi baadaye nakuja kufuta tutajua tunafanyaje. Wewe.
Mdomo uponza kichwa.
Mimi mtatu na wamudu bwana. Wewe fanya mpango tu hapo uzipike nini? Alafu baadaye nikija kufuturu na futuru, sema kuchukua tambi zangu nyingi tu. Nikwambia na Fatuma kidogo hapo Ramadhani inaisha, lakini natafutwa. Sasa ni nani? Shida hapo wengi. Mamedi kwa hela yangu.
Muuza tambi, Muuza tambi.
Hiyo ndiyo maana halisi ya mwana kulitafuta. Hicho ndicho ulikuwa unakitaka kwa muda mrefu sana. Sasa imefika wakati wa wewe kuanza safari yako ya kurudi nyumbani kwenu, na sina mjadala katika hilo, lazima urudi kwenu.
Nimechoka humu ndani, kila siku Kevi, kila siku Kevi. Kevi mimi ni rafiki yangu, sitaki leo kitu gani?
Kevin ni rafiki yako? Urafiki gani wa Kevin? Urafiki gani wa kupigana simu usiku? Saa 8 usiku mnapigana simu, meseji za makopa kopa, urafiki huo? Urafiki gani wa kike na wa kiume karibu karibu kama hivyo? Halafu wewe ni mke wa mtu. Unaona mimi sina akili? Unaona mimi mtoto mdogo? Labda nikwambie kitu, Chiti. Nimeanza kukuchunguza muda mrefu sana.
Simu yako nimeipekua vya kuipekua na nimegundua kwamba wewe na Kelvin mahusiano yenu ni ya muda mrefu. Kumbe nimekuoa, nimeoa mke wa mtu, nimeoa mwanamke wa mtu, si ndio?
Abdul, nimekuchoka, nimekuchoka sana wewe mwanaume. Kila siku mimi sijui kupika, kila siku unaletea marafiki zako ajabu ajabu, mara nguo sijui kwa mama mkwe. Nimekuchoka na tabia zako.
Nimeipenda hiyo. Umenichoka eh? Sasa labda nikwambie kitu. Sio wewe kunichoka mimi. Mimi ndo nimekuchoka wewe kwa tabia zako. Ni mwanamke gani usiweza kubadilika? Ni mwanamke gani usiweza kuelimishika? Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimeshindwa. Sasa naweza kusema kwamba kwa sasa hivi mama, njia ni nyeupe. Unaweza ukaanza safari yako tena ukamfuata Kelvin. Usifikirie kutoka chumbani kwangu na kuja hapa sebleni ukazani tayari ushatoka ndani ya nyumba yangu. Hata hapo kwenye seble bado upo ndani kwangu. Kwa hiyo sitaki kukuona. Ujinga wako, mambo yako ya hovyo huko. Nimekuchoka hata mimi pia.
Naondoka, ipo siku utanikumbuka.
Nalia, nalia kwa makosa niliyotenda, naumia, najutia dhambi nilizotenda. Muuza tambi.
Amefunga. Kanifuma. Kapiga blaki. Si washatoka kuwa. Ambie kaka.
Mr. Uzandu. Mimi leo sija kuchekesha hapa. Ukisikia nyimbo leo ndo leo sena mwana bebe jiwe iwe siwe lazima kombe linyakuliwe, ndo leo sasa tunachukua kombe letu.
Hapo sasa hiyo nyimbo hiyo kaimba mwanangu mmoja anaitwa Saidi Anzuluni. Akwambia leo ndio leo sio mwana bebe jiwe. Sasa kuna kwenye Idi hapo unaambiwa. Kana kuona kauleni. Serious issue.
Ukisikia sigale munu
afile munu.
Afile munu. Leo ndo mwisho umbea wako. Yaani leo ndo tunakomesha umbea wako leo.
Leo hiyo.
Sija kumchekesha mtu mimi hapa.
Mastermind. Kule ni kule Tanga. Tanga. Sasa kaka Uledi ndio kwambia kitu kimoja. Umeona bana? Mimi umbea naacha kwanza sasa hivi mimi umbea naacha, mimi nishapanga tangu zamani kwamba mimi sasa hivi nauza ina tu, siuzi tena tambi. Sasa bwana nyewe mko serious hapa nkishangaa na dedi.
Muuza tambi, muuza tambi, sauti yake mitaani, muuza tambi, apitapo mitaani, akusanya vingiani. Muuza tambi, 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 muuza tambi.